Ila mimi sina shida kuhusu msamaha, wala mimi sina tatizo lolote, ila sitakaa ni kuamini abada. Kitakachoniaminisha kwako ni matendo yako. Nitakapoona matendo ndio nitajua wewe sasa umejirekebisha, lakini kwa sasa msamaha wako hata unishawishi. Hebu malizia kukunja hizi nguo hapa, uniwekee huko ndani, na safari yangu mimi. Senjele, Senjele, habari za siku?
Ah, salama tu, nashukuru Mwenyezi Mungu. Yaani huwezi amini Mama Somoe, hapo ulipokanikuta hapa nilikuwa nakuwaza. Siwezi kufanya kazi zangu bila kukuwaza.
Njele bwana.
Nachokashukuru Mwenyezi Mungu ni kwamba umerudi salama na umenenepa.
Sawa, nashukuru nimerudi
Naam.
na nilichokifuata nimefanikiwa kwa kiasi kikubwa tu. Biashara zangu, vibarua nilivyokuwa nafuatilia, yote vimekaa sawa.
Ndio.
Sasa nina kitu, mimi nimerudi, ila kuna visenti kidogo nimerudi navyo, na visenti hivyo Senjele, nataka nikupe ili uanze maandalizi ya ile ndoa.
Ndoa?
Mimi na wewe tumekubaliana tuoane au?
Mama Somoe, mimi ninachokajua swala la ndoa ni utaratibu, na kila mwanaume yoyote mwenye mipango na malengo na mwanamke wake lazima wafanye. Hata mimi unapokaniona swala la ndoa hilo lipo kichwani mwangu, ila sasa mbona limekuwa la ghafla hivi? Yaani limekuwa jambo tu la mapema mapema hivi. Yaani kwa nini kama tunakurupuka? Eh? Yaani jambo kama
Nani amepiga hiyo simu?
Utamweza huyu Mzee Umali huyu hapo juu hapo kwenye ng'ombe hapo wa maziwa hapo. Yeah. Na kibarua chake alinipaga. Sasa sio mlipaji wa kazi kama hivi. Sasa hapa usikute na kibarua kingine. Tuachane naye huyu atatuchanganya.
Lakini Senjele, kwani hivyo vibarua unavyofanya, yani usijiumize sana, japokuwa hata kama ndio unatafuta unajipanga, lakini sio ujiumize, yani ufanye vibarua vingi kwa wakati mmoja. Hebu kuwa na ufanya taratibu, afu usitoshe mimi nimerudi nina visenti nimekuja navyo, tutafanya biashara zetu, tutafungua vijiduka, tutafanyaje. Hii mambo ya kulimalima sasa hayo inabidi uachane nayo sasa.
Hawa, mimi nimekuelewa, lakini ndio kama hivyo nilivyokuelekeza. Wewe hujabeba beba zawadi zawadi zozote hizo.
Sasa zawadi hapa njiani, zawadi ndio kama hiyo. Zawadi ndio kama hiyo, nakuletea pesa, ndoa ifanyike.
Mama Somoe.
Ah, hebu wala huko. Shaba, Shaba mwanangu.
Ndio.
Yaani ulivyoumbwa na moyo wako huna tofauti na marehemu babako kabisa. Yani unajua babako alikuwa mchapakazi sana. Ah, hey. Yaani jinsi nilivyopaacha hapa na nilivyopakuta ni vitu viwili tofauti. Hongera sana mwanangu, yaani hongera, hongera sana.
Mama, kwanza ninashukuru kwa kufahamu kama kijana wako ni mchapakazi. Hilo la kwanza. La pili, hii kazi unayoiona hapa shambani, mazingira ambayo umeyakuta hapa shambani, Somoe ndo kafanya kazi yote. Unajua Somoe alivyorudi kutoka mjini hakuwa sawa. Tulikaa, tuliongea, niliongea naye, nikaongea naye, na akawa anatumia muda mwingi kuwepo shambani kufanya hizi kazi za shambani. Hapa ndo kafanya kila kitu, amelima. Mimi nilikuwa nakuja mara moja moja tu, mara chache sana kuja kumsaidia. Yeye ndo kafanya kila kitu, na hapa hivi tunamsaidia tu kupalilia, ila yeye ndo kafanya kazi yote na hiyo.
Makubwa. Haya, endeleeni kupalilia, mimi naondoka zangu.
Yaani kumbe wewe umekaa hapo muda wote unanichora tu.
Na kuangalia tu.
Haya. Hapo vipi?
Umependeza sana Shaba.
Kweli?
Sana.
Somoe. Sasa ni bora ulivyorudi mapema. Hapa mimi nilikuwa ninaondoka.
Unatoka?
Na hivi ulivyonikuta, huu ndio mguu wa kutoka. Naelekea kule kuonana na wale mafundi. Mwani bwana ndio sasa hivi kabla ratiba haijaingiliana.
Shaba, mimi naomba twende wote, kwa sababu mkiniacha peke yangu hapa mimi nitabaki mpweke, na isitoshe mama akinikuta hapa, unajua mimi na mama hatuelewani, na mimi tayari nimeshamaliza kazi zangu zote.
Wewe tunaendelea kumwogopa mama Adeline. Huyu ni mama yetu, na wewe ushaamua kurudi hapa nyumbani, huwezi kumkwepa. Inabidi ukae hapa kuzoea.
Sawa, nimekuelewa, lakini si tunaenda wote?
Jitahidi usizikimbie changamoto. Hii ni changamoto kwako na unatakiwa ukabiliane nayo na sio kuikimbia. Umenielewa?